Ndio, karibu sana mtu wa Mungu, ni Mtumishi Malekesa tena kwa wakati mwingine. Namshukuru sana Mungu kwa kupata tena kibali nafasi kama na hii ya kuzungumza tena na wewe. Ningeomba uweze kutazama video mpaka mwisho kwa sababu Mungu ana ujumbe wako kwa siku ya leo. Asante sana tena, nafurahi sana kukutana na wewe kwa wakati mwingine, na natumaini kwamba Mungu atakuwezesha uweze kuelewa kile kitu ambacho amekileta ndani ya maisha yako kwa siku ya leo. Ndio, tuna ujumbe mfupi ambao unasema kwamba Mungu anabariki mwenye haki wake. Na maana ukiwa mwenye haki lazima upate baraka kutoka kwa Mungu. Bila kwenda mbali, tunasoma kwanza kitabu chetu cha Zaburi 5:12, neno la Mungu linasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana atamzungushia razi kama ngao. Jitahidi sana mtu wa Mungu kwa siku ya leo uweze kuwa mwenye haki machoni pake, ili kwamba baraka zake uweze kuzishia kila hapo leo. Tunaangalia pointi yetu inasema kwamba haijalishi mateso ya mwenye haki yatakuwa mengi, lakini Mungu atamponya. Kwa mtu wa Mungu, unaweza kuwa labda unapitia vitu vingi sana, kuna vitu vingi ambavyo unavipitia na kuna jitihada nyingi sana ambazo unazipitia katika maisha yako. Maadamu wewe ni mwenye haki, usife moyo, unatakiwa upige mbio sana katika imani, upige mbio sana na usiwe unawaza vitu vingi unajua kusema kwamba Mungu ameniacha. Hapana. Jaribu kuelewa kwamba itikadi unazozipitia au mikakati unayoipitia ni Mungu ndo anayekupitisha. Kwa hiyo anataka kujaribu kiwango cha imani yako. Kwa hiyo mwenye haki, Mwenyezi Mungu, mwenye haki, Mwenyezi Mungu hawezi akamwacha kamwe. Kwa maana hiyo, jaribu kuelewa kwamba ukipata tatizo au shida yoyote ile katika maisha yako au changamoto yoyote ile, usiwaze kwanza kulaumu Mungu kwa nini amekufanyia kitu kama na hichi au kwa nini kitu kama na hichi kitokea. Hapana, unatakiwa uelewe kwamba baraka za Mungu zinakaa ndani ya nyumba ya mwenye haki. Kwa maana hiyo tunaangalia kitabu chetu cha Zaburi 34:19 la Mungu linasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa maana hiyo mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini ijapokuwa mwenye haki anaweza kuwa na mateso mengi, lakini Bwana atamponya nayo yote. Kwa usife moyo, Mungu atakuponya na mateso ambayo unayopitia. Tunaangalia mahali palipo na mwenye haki lazima Mungu abariki. Popote pale utakapokanyaga wewe kama mwenye haki, lazima Mungu atapabariki. Kwa hiyo tunaangalia kitabu cha Mithali 3:33 na Mungu anasema, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunaangalia laana ya Bwana au laana ya Mungu inakaa ndani ya nyumba ya watu ambao ni waovu. Kwa hiyo ule mtu ambaye ni muovu, laana ya Mungu inakaa ndani ya nyumba yake. Lakini wewe mwenye haki, laana haipo ndani ya nyumba yako. Baraka ndo zinajaa tele ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo usife moyo, Mungu yupo pamoja na wewe. Tunaangalia pointi yetu inasema kwamba Mungu hawezi acha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Kamwe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mungu kuacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama ni mwenye haki, nafsi yako haiwezi kabisa ikafa na njaa. Kwa maana hiyo jaribu kuelewa, Mungu hawezi akaacha nafsi ya mwenye haki wake ife na njaa kamwe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio, nashukuru Mungu kwa sababu unaendelea kunifuatilia na naamini utaendelea kupata baadhi ya usia kutoka kwa Mungu na itakayo kujenga katika imani na maisha yako ya kiroho pia. Tuangalie kitabu cha Mithali 10:3 na Mungu nasema, Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Kwa Mungu kama Mungu hawezi akaacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Tunaangalia kwa chetu ifuatayo nasema kwamba baraka zinamkalia mwenye haki kichwani. Kwa hiyo wewe kama mwenye haki, ukiwa ni mwenye haki, baraka za Mungu zinakukalia kichwani. Tunaangalia kitabu chetu cha Mithali 10:6 na Mungu nasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri humfunika kinywa chake mtu mwovu. Nashukuru Mungu, mtu wa Mungu, maana unaendelea kunifuatilia na naamini unaendelea kupata mahusia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaangalia baraka za mtu kabisa ambaye ni mwenye haki wa Mungu. Baraka za Mungu ni lazima zikae kichwani mwake. Asante. Tunaangalia akiba nyingi zinapatikana ndani ya nyumba ya mwenye haki. Ndani ya nyumba ya mwenye haki ndipo panapatikana akiba nyingi sana. Hakuna sehemu nyingine ambayo inaweza kuwa na akiba nyingi tofauti na nyumba ya mwenye haki. Kwa hiyo mwenye haki wa Mungu, akiba yake inapatikana ndani ya nyumba yake. Tunaangalia kitabu cha Mithali 15:6 na Mungu nasema, katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu tu. Kwa hiyo katika nyumba ya mwenye haki lazima akiba ziwe nyingi sana. Tunaangalia pointi yetu ya mwisho ifuatayo, inasema kwamba Mungu hawezi kumwacha mwenye haki hata milele.
Kwa hiyo kama ni mwenye haki, lazima Mungu atakuwa na wewe. Kwa hiyo tunaangalia mtu wa Mungu kweli, mtu wa Mungu ambaye anamcha Mungu kwa roho na kweli, hakuna kitu ambacho kinaweza kikamsumbua ndani ya maisha yake, na hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kama laana ndani ya maisha yake. Hapana, bali maisha yake yote itakuwa ni baraka, na Mungu hawezi akaacha mwenye haki kamwe, hawezi akaacha mwenye haki awe ombaomba, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaangalia kitabu cha Zaburi 37:25 la Mungu linasema, nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa. Kwa hiyo tunakuja kuona mwenye haki hajawahi kuachwa kamwe. Nashukuru Mungu ujumbe umekujenga, na nasema asante kwa sababu unifuatia toka mwanzo mpaka mwisho. Na kama hujafanya hatua ya kusubscribe, like video hii, like na comment na kushare, na uweze kushiriki kwa watu wengine kwamba wapate kubarikiwa kama jinsi ulivyokwenda kubarikiwa. Asante kwa kuwa umeanza pamoja nami na umemaliza pamoja nami. Tutakutana katika video ifuatayo na Mungu aweze kubariki sana.